Fungua nami katika kitabu cha Warumi au kipenda Waroma, sura yake ni ya 12 mstari wake wa kwanza na wa pili. Romans chapter 12 verse 1 and verse 2. Biblia yangu inasema hivi katika Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili kwamba kwa hiyo ndugu zangu, maadamu Mungu ni mwema, ni mwenye huruma nyingi, na wasihi kwa moyo wote, jitoleeni nafsi zenu kwa Mungu kama dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kupendeza. Hii ndiyo njia yenu halisi ya kumwabudu. Mstari wa pili, msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema, linalompendeza na kamilifu. Na mnapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba katika mstari wa kwanza na wa pili Biblia inaongea kuhusiana na maadamu Mungu bado ni mwenye huruma. Mungu bado ni mwenye huruma mpaka wa leo, ana huruma nyingi sana kwetu. Na maadamu Mungu bado ni mwenye huruma, mpendwa msikilizaji, kuna hatua ambazo tunastahili kuchukua, kuna mambo ambayo tunastahili kuyafanya ili basi tukapata kusonga mbele vizuri, na zaidi ya yote ili ibada yetu ikapate kukubalika kwake. Maana unapata kwamba when the praises go up, his glory comes down. Na mradi bado ana huruma nyingi kwetu, maana we are not perfect. Hatuko perfect kivyovyote vile, maana we are made perfect through Christ of course, but we are not perfect as per now. Maana kunayo, mradi tungali katika ulimwengu huu, kunayo mengi ambayo tutakumbana nayo. Mtu atakukwaza, maisha hali itakuwa ngumu, utamwambia mwahidi mtu kitu alafu fail. Ni mambo tu yanafanyika katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tunakuvunjana moyo kwingi. Lakini licha hayo yote, mpendwa msikilizaji, nahisi kujuza hivi kwamba unaposoma pale Biblia inasema kwamba jitoleni nafsi zenu kwa Mungu kama dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kupendeza. Hii ndiyo njia yenu halisi ya kumwabudu. Tujitolee kwamba hata wakati huu ambapo unasikia kuna lockdown, au sijui unasikia kuna makanisa, madhehebu, zile buildings watu wafunguliwi kwenda pale. Naam, ni wakati tuendelee kujitolea kwa Mungu. Si kwamba ulijitolea kwa Mungu wakati ambapo ulikuwa unaenda kanisani na kufanya nini, saa hizi hutaki kujitolea. Hapana, hata sasa hivi tunaweza tukajitolea kwa Mungu. Tunaweza tukajitolea kufanya kazi ya Mungu, tufanye mwito aliotuitia. You know, you can still pray as an intercessor. You have no reason to keep quiet. Unastahili kuendelea kuomba licha hali jinsi ilivyo, wastahili kuendelea zaidi, kwa sababu unapofika mahali unafifia, haimridhishi Mungu kivyovyote vile. Kwa hiyo popote pale ulipo, hatuna sababu ya kufifia katika jambo lolote. Labda ulikuwa wewe ndio unajitolea kusupport huduma ya Mungu, kazi ya Mungu, haijafika mwisho. Hata kama kanisa, madhehebu yamefungwa pale, makanisa, buildings, lakini bado huduma bado inaendelea. Sasa hizi kuna mambo ya kuendeleza huduma online na kadhalika. Kwa hivyo bado unaweza endeleza kazi ya Mungu. Anyway, ukisoma katika mstari wa pili, Biblia inasema kwamba msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani mwenu. Lakini of late tunaona vile ambavyo tunaiga mitindo ya ulimwengu. Ukiona fashion tunafuata ulimwengu. Sisemi kwamba ni dhambi, lakini unapata kwamba vitu vingi ambavyo tunavifanya tunaiga, ni kama kana kwamba tunaiga mitindo ya ulimwengu. Tufika mahali tunafanya mambo kiulimwengu. Tukiimba nyimbo lazima tuimbe, tuanze kuchapa densi kama kiulimwengu. Sijaijua kwa nini mtu anapo dance kiuno peke yake ndio imeokoka sana kuliko mwili mwingine wote. Sijui, hawezi shake kichwa. Ni kiuno tu. Hapo ndio sijui, sijaielewa. Anyway, ni katika kule kuiga mitindo ya kiulimwengu. Wakati mwingine tunafanya mambo ambayo kidogo hayaleti utukufu kwake Mungu. Mungu akusaidie kwamba tusiige mitindo ya kiulimwengu. Tusiige mitindo ambayo wakati mwingine ni mitindo ambayo kidogo ina arouse feelings ambazo si nzuri kwa wakati ambao haufai. Wewe kuvalia mavazi ambayo unaonyesha 3/4 ya mwili wako, dada. Does it make sense? Unafika mahali unaamua tu Unavalia mavazi kama ni kuvalia top unapata cleavage iko nje, ukipata kama ni sketi unapata ni kafupi, hata kitu kianguka chini kuokota ni shida. Unavaa ni kama uko uchi tu. Siuende kule watu wanakaa uchi. Unajua kuna maeneo ambako watu wanakaa uchi, enda uishi kule, haina shida. Kule ambako hawajajua mambo ya mavazi, kuna maeneo bado wanavaa saiso kamoja, kasaiso mbele na kingine nyuma, hivyo ndio wanavaa. Sawa, enda kule ndio vae mavazi kama hayo, haina shida, haitakuwa ni mbaya kule. Lakini pahala ambapo wengine wanavaa mavazi vizuri, Biblia inasema kwamba vaa mavazi ambayo yanastiri mwili. Kwa hivyo twafika mahali twaiga kiulimwengu, unasema ni fashion. Unavaa kama micro mini, ni fashion. Tusiige mitindo ya kiulimwengu. No wonder utapata watoto wadogo pale kanisani wanashika mimba, na si za Roho Mtakatifu, ni watu kwa sababu ya vitendo ambavyo vimejaa pale kanisani, na si kanisa tu, huku nje sasa ndio wasi. Kwa nini kuiga mitindo za kiulimwengu ambazo basi twazipeleka pale? Tumebadilisha mambo. Tunasema unajua tukifanya hivi ndio vijana watakuja kanisani. Waje kanisani ama waokoke? Tunataka waokoke, si waje kanisani, si kuja tu. Of course kuna wenye huja na wanaokoka, Mungu anawaguza polepole, ni sawa. Lakini tusifanye vitu kiulimwengu ili tuwalete kanisani. Hamna, hamna. Tumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Walio wake watakuja tu, Mungu akikusudia. Kumbuka wakati ulipookoka, what happened ndio ukaokoka. Naangalia, nakumbuka wakati mmoja nikiambiwa, hey, Victor okoka, na ndugu yangu mmoja ambaye alikuwa ameokoka, nikamwambia hey, nitaokoka siku moja lakini si leo. Nikakataa kwanza. Hey, mwishowe Mungu alinikona, aliniweka tu mahali ambapo singetoka. Nikajua hapa ni Jehova ama ni Jehova, hakuna otherwise. Niliinua mkono bila kujua, nikajipata niko huko mbele naombewa. Najua ni ya Mungu hayo. Kwa hivyo the rest is history. Ninakumbuka wakati nilipokuwa high school, ilikuwa ni wakati wa weekend challenge. Kwa hivyo ni mambo mengi tu naweza nikashare, lakini cha muhimu ni kwamba wacha tumtumikie Mungu kiukweli. Mambo ambayo unajua si sawa, achana nayo. Twaenda kanisani tumejaza irisi kwa viuno. Wacha kufanya mambo kiulimwengu. Anasema unajua ni kujipanga, Kujilinda. Unajilinda aje? Kama kuna watu ambao unajua wanasema oh, au utengeneza mvua. Na wakati wa kiangazi sote tunakuwa na kiangazi tu. Si watengenezange mvua wakati kama huu wa kiangazi. Wangoje Januari ama wangoje wakati ambapo mvua imepotea, kuna jua nyingi, alafu amue watengeneze mvua wakati huo. Mbona watengeneza tu mvua wakati msimu wa mvua? Sijiulize hilo pia nao. Haya. Chania hapa, lakini zaidi ya yote, ili tuweze kwa kutoa ibada yetu ikubalike mbele za Mungu, ni vyema tutoe miili yetu. Ongea kuhusu miili yetu mbele zake Bwana. Kwa hivyo lazima tutumie hii miili kumwabudu huyu Bwana, maana alituumba. Mungu atusaidie kwamba tusichukue ulimwengu tuweke ndani mwetu, bali wacha ulimwengu kaige kutoka kwetu, tuwe mfano mwema. Baba, tunasema ni asante kwa wema wako. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu mkuu na unaweza yote. Twaliinua na kulihimidi na kulitukuza jina lako, maana ni wewe tu uliye mwanzo tena mwisho. Bwana, tusamehe kwa wingi Baba, tumenenda visivyofaa, tumetenda matendo ambayo Baba hayaridhishi mbele zako. Lakini Baba, kwa wakati huu tunatubu tukiomba kwamba Bwana tusamehe, kwamba Bwana tutaigaiga ulimwengu tu, bali Baba tutatenda inavyofaa, tutavalia vema, tutaongea inavyofaa Baba, tutakaa na marafiki ambao wanatufaa Baba, wale ambao ni wapotofu Baba tuondolee, wale ambao ni wakutupotosha, bali Mungu tuongoze katika njia zako, maana wewe ni Mungu mkuu uwezaye yote. Mwanzo tena mwisho ni wewe na hakuna mwingine kama wewe. Asante Yesu, maana ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema. Naam, kumbuka pia kusubscribe kwa channel hii for more. Kuna himizo, vijimambo, pita pita za kwangu na mambo mengi tu kama vile pia Mandala Dance. Feel free subscribe kwa channel hii, tuwe marafiki, ndio napo upload unapata kujuzwa. Kwa hivyo una click tu hapo chini, kuna neno subscribe hapa chini, click, alafu baada ya click hiyo neno subscribe moja kwa moja pia una click, kuna kakalama kakengele hapo kando. Hiyo alama ya kengele i click ndio uweze kuwa notified anytime na upload mahubiri mapya, ili tuzidi kutiana moyo. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe, be my friend kwa mtandao pale, ili tuzidi kutiana moyo. Please subscribe pale, tusemezane zaidi. God bless you, na wapenda sana. Na katika yote tumwabudu Bwana kwa roho na kweli. Tusiruhusu ulimwengu tuingie, bali wacha tu impact ulimwengu wetu na mambo yaliyo ya kiungu. Kwa jina la Yesu, amen.